Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa runinga ya ELISAMO popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umzima na buheri wa afya. Na bila shaka mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Agosti mwaka wa 2022, huku zikiwa zimesalia takriban siku 7 tu ndio Wakenya wapate kuelekea katika uchaguzi mkuu. Na leo hii mtazamaji, tuseme ya kwamba ni siku kubwa sana hapa mjini Nyeri kwa kuwa naibu wa rais William Ruto atakuwa anafika hapa katika kitovu cha mji wa Nyeri. Na mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu ni kwamba maandalizi kambambe yameweza kufanyika kwa kuwa unaona pale nyuma yangu kuna magari ambayo yako na mabango yake na jina lake naibu wa rais William Ruto. Na bado pia mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba kuna msongamano wa watu na wa magari, watu ambao wanasubiria kumlaki naibu wa rais William Ruto. Na hivyo basi mpenzi mtazamaji, tuko hapa na tutazidi kuwajulisha kuhusu yale ambayo naibu wa rais William Ruto atakuwa anayasema katika ziara yake hapa mjini Nyeri.
Haya, asanteni sana. Nyeri mnaamua, mumeamua ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni UDA? Harambee! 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 Tumesema liwe liwalo, hata ikinyesha lazima tufike Nyeri town ili tukubaliane na nyinyi watu wa Nyeri. Si mnajua masaa ndio hiyo, si masiku ndio hiyo, imefika ama haijafika? Tutamweka ule jamaa kwa wheelbarrow mpaka Bondo, ama mnasema tumsimamishe wapi? Ataenda Bondo? Ataenda akingoja ama ataenda akiendanga? Ati mnasema ataenda? Ati ataenda? Si ataenda akiendanga? Ndugu zetu watu wa Nyeri, kwanza mimi nataka niwashukuru sana. Tangu 2013, hebu tuweke hii mabango chini kidogo. Asanteni sana. Tangu 2013 sisi tumekuja hapa tukauliza kura yenu. Nyinyi ni watu wangwana waaminifu, watu wa Mungu, mkatupatia kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu hiyo tumefanya ile kazi yote ambayo imefanyika. Tumejenga reli kilomita 700 kutoka Mombasa mpaka Naivasha. Ni kweli ama si kweli? Mko na habari? Mko na habari ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kutengeneza serikali nyingine? Mmejipanga ama mnangojea kupangwa? Mmejipanga? Ati hamupangwingwi? Ati Nyeri mnasemaje? Ati Nyeri mnasemaje? Mimi naona kwa sababu mambo ya ajira ya hawa vijana tulikuwa tumepanga kwa manufacturing na kwa housing, hiyo mpango haikuendelea. Tulikuwa tumepanga mambo ya universal health coverage, haikuenda mbele.
Tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo, tupunguze gharama ya mbegu na mbolea, haikufaulu kwa sababu huyu jamaa wa kitendawili alituletea kisirani, akatupeleka BBI, akatupeleka rege, alafu akaturingia ati nobody can stop reggae. Mulisikia hiyo maneno? Si alituambia ati nobody can stop reggae? Lakini reggae ilisimama, haikusimama jamani? Ilisimama mpaka ikakwama. Ni kweli ama si kweli? Ndio mtu ya kitendawili awache uganga, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha hiyo mambo yake. Leo tunakubaliana jamani? Leo kana tigo tunaelewana? Na ndio tumekuja hapa na tunataka tuwaulize kwa unyenyekevu na kwa heshima kubwa watu wa Nyeri, tarehe 9 tumekubaliana tunabadilisha taifa letu la Kenya, na tumesema tunaanza na kupunguza gharama ya maisha. Ile mpango ya kilimo ambayo tulikuwa nayo ambayo haikwenda mbele, mimi nataka niwahakikishie tumepanga vizuri kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea leo mnanunua shilingi 7,000, sisi tumesema itakuwa shilingi 2,500, na kila mkulima atafikiwa ili kila mkulima aweze kupata mapato zaidi. Tutumie kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya mkulima na tuhakikisha kwamba chakula imetengenezwa ya kutosha, kila Mkenya apate chakula kwa bei nafuu, ili tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli jamani? Nyinyi mnajua watu wa Nyeri, mimi nataka niwaambie shida kubwa tuko naye ni hawa viongozi wengine hawa kina kitendawili na wenzake, hawajawahi kulala njaa hata siku moja. They don't know, hawajui kulala njaa ni nini. Nyinyi mnanielewa jameni? They don't understand. Wanasoma njaa kwa magazeti, na ndio unaona bei ya unga for the first time in the history of Kenya, bei ya unga haijawahi kupita 140, lakini mwaka huu hawa jamaa waanze kwa majaribu, wamesukuma mpaka imefika 230 bei ya unga. Wameharibu wajaribu wa jamaa, si wametuweka njaa, si wametuweka njaa. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, mnataka huyu jamaa aendelee kutukoroga? Huyu mtu ya kitendawili mnataka aendelee kutukoroga? Bei ile tulikuwa tumenunua 2013, 2018 actually, kabla ya handshake, mbolea hapa tulikuwa tunapata 2800, 3000. Saa hii mbolea imefika 6500 ikielekea 7000. Wale wakulima wa chai, wa kahawa, wa mahindi, wa ngano, ya ile mazao yote wamekwama. Ndio sababu njaa iko Kenya. Wakulima wengi hawawezi kutoa 7,000 wanunue mfuko moja ya mbolea ndio watuzalishe chakula. Na ndio tunawauliza ndugu zetu watu wa hapa Nyeri, mnakubali tutembee pamoja tuunde serikali yetu tarehe 9 mwezi wa 8? Mnakubali? Jambo la pili, vijana wa Nyeri mko? Vijana wa Nyeri mko? Tumekubaliana hivi vijana, tumekubaliana for the first time tutakuwa na Marshall Plan ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. For the first time. Na tumesema kila mwaka tutaweka bilioni 200 so that we can develop our textile industry, our leather industry, our wood industry, manufacturing, agro-processing, value addition, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana. Kila kijana awe na ajira, ajisimamie na aweze kujenga taifa letu la Kenya, kwa sababu watakuwa na nafasi. Watu wa Nyeri, tafadhali mnakubali twende barabara hiyo? Mimi nawauliza nyinyi wazazi, si hawa vijana hawa ni watoto wetu jameni? Hawa vijana si ni watoto wetu jameni? Simkubali tupange ajira ya hawa vijana. Tusipopanga ajira ya hawa vijana, wengi wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, degree, wengi, lakini wanahangaika kwa sababu hakuna ajira. Na ajira haiwezi kushuka kutoka mahali popote, ajira lazima ipangiwe. Na ndio tumesema we have a Marshall Plan on youth employment so that we can get every young person. We develop our textile industry, leather industry, wood industry, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create enough opportunities for jobs for our young people and we can make them productive And every young person ajisimamie, asimamie familia yake na pia atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Nyeri, tafadhali, tumekuja kuongea na nyinyi. Wale majamaa wengine hawana mpango. Yule mtu ya kitendawili ako na mpango? Mumesikia yeye ati ako na mpango yoyote? Yule mtu ya kitendawili hata akikuja hapa Nyeri mtasikia ataanza vijana TV, vijana tialala, vijana ya. Alafu anaenda. Tukiendelea na hiyo hekaya ya Abunuwasi ya TV na tialala, si dunia hii itapotea? Tafadhali watu wa Nyeri, sijui kama tunaelewana. Kama ule mjamaa wa kitendawili kama angekuwa na mpango, si angekuja kutueleza siku ile ya debate? Alikuja? Mlimuona? Alikuja? Si alitoroka? Si aliingia kwa nyasi? Kwa sababu hana mpango na hana sera na hana ajenda. Kwa sababu unafikiri wewe mtu ya Nyeri, mimi nakuuliza, kwani unaweza kufikiri mtu anaweza kuleta kitendawili pale kwa debate? Atakuja aseme kitendawili ama akuja aseme tibi? Si alikuwa anahitajika kuja na maneno ya kusema, lakini si aliingia kwa nyasi? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nilikuwa nimempangia kama angejaribu kufika pale. Nilikuwa nimempangia mbaya sana. Nafikiri alijua akatoroka mapema. Kwa sababu nilikuwa nimempangia maswali hivi. Huyu mtu ametusumbua. Wale kwanza wale wa KEMSA waliiba pesa yetu bilioni 17, marafiki zake na washirika wake, ambaye rais alituambia baada ya 21 days watakuwa wamepelekwa kotini. Leo ni miaka 3 hawajapelekwa kotini, kwa sababu ni watu ambao ni wa hapo karibu karibu. Nilikuwa nataka kumuuliza Bwana Kitendawili, wewe ambaye mlituibia pesa ya wagonjwa, mnataka kuendesha Kenya namna gani? Akasikia iko maswali ya KEMSA, akaingia kwa kichaka, akatoroka. Nilikuwa namngojea hapo nimuulize mambo ya state capture. Yeye ni candidate ya wale watu ambao wameteka nyara uchumi wa Kenya. Anaweza kupeleka Kenya mbele namna gani? Anatuongelesha mambo ya ufisadi. Yeye anaendesha laundry ile kubwa Nairobi. Wakora wote, wezi wote wanaenda kwa ofisi yake, wanatoka wakiwa wamesafishwa. Mimi nataka nimuulize, wewe unatudanganya mambo ya ufisadi. If there is a corrupt leader in Kenya, ni huyu Kitendawili, kwa sababu yeye ndiye anasafisha wale wameiba pesa ya wananchi. Ni kweli ama si kweli? Akasikia iko mambo ya state capture, akaingia kwa msituni, akatoroka. Nyinyi mnanielewa watu wa Nyeri? Mimi nauliza nyinyi. Alafu ati akasema ati hakutaka kuja kwa hiyo debate kwa sababu hataki ati ako na shida na mimi. Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si hiyo debate wa Kenya karibu milioni 40 walikuwa wanangojea kuangalia? Si hata nyinyi mlikuwa mnangojea? Hata kama Kitendawili ako na shida na mimi, si angekuja kuongea na nyinyi ama namna gani? Kwa sababu hiyo debate ilikuwa inangojewa na Kenya. So bwana Kitendawili, sema haukukuja kwa debate kwa sababu ulikuwa unaogopa maswali na hauna ajenda. Kweli ama si kweli? Wacha kunitumia kama kisingizio. You didn't have a plan. Kama ungekuwa na mpango ungekuja kueleza hawa wa Kenya. Na unajua ile tibi yako na tialala, wa Kenya hawawezi kukubali. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyeri, si ule Kitendawili ametoroka? Na ametoroka ati ametoroka William Ruto kwa sababu ya maswali. Mimi nauliza nyinyi sasa, mtu ya kutoroka mwenzake atawezana na Al-Shabaab? Mimi nauliza nyinyi, atawezana na Al-Shabaab ya hii dunia? Kenya hii saa hizi vijana milioni 5 hawana kazi. Watu milioni 15 wako kwa CRB, wako na madeni. Bei ya unga 230, bei ya mbolea 6500. Hiyo matatizo yote, ule mtu ya kitendawili mkipima anawezana na hiyo kazi? Anawezana na hiyo kazi? Kitendawili aende nyumbani asiende nyumbani? Aende nyumbani asiende nyumbani? Tuko pamoja? Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu rais, unajua rais, sisi ni watu yako, hauna watu wengine, na hakuna mtu kati yetu amekutukana. Wale walikutukana ni kina Joho, wale walikutukana ni kina Babu Owino, Wale walikutukana ni kina Mohamed Junet. Wao sasa ndio wanajifanya ndio marafiki wako. Siku ile ulikuwa unahitaji watu wa kusimama na wewe, sisi ndio tulisimama na wewe. Kitendawili hakusimama na wewe, Junet hakusimama na wewe, Joho hajawahi kukupigia kura, wale Babu Owino hawajawahi kukupigia kura. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? So tunamwambia rais, please, tunakuheshimu, wewe ni rais wetu, sisi tulikupigia kura, lakini ati kutuambia tupigie kitendawili? Hapana. No, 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 no. Hapana. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Yaani mnataka kuniambia watu wa Nyeri? Lakini hata naye Uhuru saa hizi saa zingine ako na mchezo. Honestly. Yaani watu milioni 10 tulisimama na yeye 2013, tukasimama na yeye 2017, tumefanya hii kazi yote. Ati anasema hakuna mtu ya kutuongoza sisi watu milioni 10. Mpaka anaenda kukodesha mtu ya kulala, mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hapana, hiyo tumekataa. Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Hiyo tumekataa kabisa. Ama unasemaje? Si tumekataa mtu ya kitendawili? Kitendawili hana agenda, kitendawili hana plan. Mimi nauliza nyinyi, si mimi nimekuwa deputy president ya Uhuru Kenyatta? Si tumejenga barabara hata hapa Nyeri kilomita karibu 500? Si tumeunganisha stima watu karibu 150,000? Ni kweli ama si kweli? Tumejenga Technical Training College 6 mpya hapa Nyeri, ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya kitendawili ambayo imeonekana hapa Nyeri iko wapi? Iko kazi yote amepanga? Hata siku ile alikuwa prime minister, kuna kitu alipanga? Sasa mtu ambaye hajapanga akiwa kijana, akiwa hapo amefikisha miaka 80, saa hii ndiye atajua kupanga vile Kenya itaendelea? Hapana, hapo hapo Uhuru umetuangusha. Hapo hatukubaliani na wewe. Kitendawili ni mtu ya kupelekwa nyumbani. Na ni mzuri, juzi rais amesema ata hand over kwa yule mtu ambaye amechaguliwa na wananchi. Hapo tuko sawa, ndio? Nyinyi ndio mtaamua. Zamani walikuwa wanatuambia ya kwamba ati deep state ndio itaamua, ati na system ndio itaamua, lakini sasa wamekubali raia ndio wataamua, si ndio? Na ametuambia yule mtu ambaye hatapata aende nyumbani na Uhuru Kenyatta, si ndio? Sasa bwana Kitendawili, umesikia? Using'oe reli, usipange fujo, usipange maandamano, usipange kujiapisha. Tukikumalizia asubuhi, enda nyumbani vile rais amesema. Ama mnasemaje Nyeri? Ama mnataka huyu mtu apange tena mambo ya kung'oa reli? Si huyu mtu aende nyumbani? Aende nyumbani, sio? Nasikizeni watu wa Nyeri, wacha mimi niwaulize. Wacha mimi niwaulize. Eh? Si huyu mtu ametusumbua sana jameni. Alihangaisha Moi mpaka karibu apindue serikali ya Moi. Akakuja akasumbua Kibaki, mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet, mara anamuuliza nini, mpaka Kibaki akaenda retire. Ndio huyu amekuja akaingilia serikali yetu mlango ya nyuma, inaitwa handshake. Amekuja kukoroga ile serikali yetu, Big Four imepotea. Bei ya unga 230, bei ya mbolea 6000. Ni kweli ama si kweli? Siku hizi Uhuru hajui hata nani alimpigia kura, nani hakumpigia kura. Imagine saa hii Uhuru anafikiri sisi ndio maadui wake. Ati kina Raila na Junet ndio marafiki ya Uhuru. Si ni maajabu? Ni maajabu ama si maajabu jamani? Si amekoroga mtu yetu huyu mtu ya kitendawili? Si mlisikia hata ule Kalonzo alikuwa running mate yake, amemhangaisha mpaka nywele imeisha kwa kichwa. Imagine mtu ambaye umemsupport 10 years. Alafu anakuja kumwambia Kalonzo, wewe Kalonzo, jina yako ni nani? Enda fanya interview. Kalonzo ameenda interview. Ati ya running mate. Kalonzo ameenda hapo interview, ehe, jina yako Kalonzo Musyoka. Ehe, uko na kitambulisho? Eh. Hii ni madharau, si madharau jameni? Mnataka huyu jamaa aendelee kutesa watu? Jameni, watu wa Nyeri mtusaidie tupeleke hii mtu nyumbani. Awache kuhangaisha Wakenya. Ndio tuweze kupanga Kenya vizuri. Nyeri tutakubaliana, tutatembea pamoja. Hebu nione watu wa Nyeri wanasema tutatembea pamoja. Harambee! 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 UDA!
Kazi, kazi ni kazi. Jameni, mimi nawaomba kwa unyenyekevu watu wa Nyeri mjitokeze tarehe 9 mwezi wa 8 ndio tuweze tupige kura tutengeneze Kenya mpya. Nyinyi mko tayari tupige hiyo kura pamoja? Si mnaona hawa jamaa tayari wameona tunawashinda. Wameanza kujaribu kuleta ukora. Mara kitendawili anasema ako na shida na IEBC, mara ako na shida na register, mara ako na shida na sijui sijui gani, mara ako na shida na Chebukati. Si anataka kupanga ile maneno tena, ile ya kukataa matokeo ya uchaguzi. Lakini tumemwambia bwana Kitendawili, this year hatuwezi kukuruhusu upange mambo ya maandamano. Si namna hiyo? Tunaelewana? Tumekubaliana? Juzi mumeona wanaanza kujaribu kupiganisha Wakenya. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza tutafanya uchaguzi wa huru na haki na amani. Hatuwezi kukubali mtu yeyote apange mambo ya kuwachochea Wakenya. Wakenya wanajua watapiga kura kwa nani, kwa vipi, na tutaheshimu kila mtu apige kura mahali anapenda. Ama namna gani jameni? Na tunawauliza wale wanataka kutumia machifu. Machifu ni wafanyikazi wa serikali ya Kenya na wanahudumia Wakenya wote bila ya kujali kabila ama dini ama rangi ama mirengo ya kisiasa. Si namna hiyo? Watu wa Azimio, tafuteni wafanyikazi wenu, wachana na machifu. Machifu ni wafanyikazi wetu sisi wote kama Wakenya. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Lakini machifu wametuambia ati watachukua ile pesa wafanye, watanunulia bibi zao marinda na mambo mengine mengine, waendelee. Hii mambo ya siasa tutanyorosha hawa tarehe 9 mwezi wa 8. Watu wa Nyeri mko tayari? Saa hii wamekwama kukwama. Ndio mnaona sasa wameanza kuona maneno mingi, ukora mingi, lakini tumeziba njia yote, hakuna mahali hao watu watapitia. Si namna hiyo? Tuko pamoja? Watu wa Nyeri tutatembea pamoja. Tuihamwe. Sio kabisa. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Basi wacha nimkaribishe running mate wangu, Deputy President wa tarehe 10, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Andũ a Nyĩrĩ, nĩ inyuĩ mumĩrĩte ũguo marĩ ndamũrutĩra ngũbia. Ĩno nĩ Nyĩrĩ ĩrĩa yo. Ona reke ndige kuga ũndũ ũmũthĩ. Nĩ ndaga ũndũ wa kuga, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu, nĩ ndahotwo nĩ wendo wanyu. Andũ a Nyĩrĩ, njamba nĩ ĩno, ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yendagia ngũkũ, ĩno ĩracambio, ĩno ĩrahĩtwo nĩ kĩmũndũ kĩrĩa, ĩno nĩ ĩno angatio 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 yaigana marauga nĩyo. Andũ a Nyĩrĩ, mũrĩ a kĩama kĩrĩkũ? Kĩrĩa kĩa Mbogo wa MCA, kĩrĩa kĩa Mheshimiwa DMM, kĩa Mũkami Mashinani, kĩa Gavana Mũtahi wa Kahiga, kĩa Injinia wa Homa wa Matinga, kĩa Rigathi wa Gachagua kanda ya wĩra, kĩa William Samoei Ruto. Harambee! Harambee! Auga UDA mũkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Auga wĩra nĩ wĩra mũkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Hau ha mbeca mũhuko ona nĩ nĩho ndĩ. Githĩ tiguo? Ndĩrona makĩhanyũkia kũndunya tũthendi twakwa. Na ithuĩ ndigũthũkũma tũngĩ. Twĩ hamwe na inyuĩ. Kwĩ mũndũ tagũthũkũma? Nĩ ĩno tũgĩũka rĩ, kwĩ mũndũ wokire na kĩndũ? Ũkiuma gũkũ kũndũ kauma na kĩndũ? Rekei tũkĩre tene tũikare hwainĩ. Tuonie mũndũ ũyũ wa ndabu nĩ arakua andũ a Nyĩrĩ wanda. Kana tiguo? Twasapotire Jomo Kenyatta tũkĩrũĩra wĩyathi. Andũ a Nyĩrĩ nĩo marũire wĩyathi. Nĩo kana tio? Nĩo kana tio? Tũkĩingĩra gĩthaka gĩkĩ kĩa Mount Kenya na kĩa Aberdare. Rĩrĩa wĩyathi wonekire, mĩgũnda yothe Kenyatta akĩoya akĩgaĩra bamĩrĩ yake na arata ake. Andũ a Mau Mau magatigwo matarĩ kĩndũ. Nĩ ũhoro wa ma?
Turokire tũrathura Uhuru wa Kenyatta, tũramũtua president, aratiga andũ arĩa mamũteithirie, arathiĩ kũrĩ andũ arĩa mamũhũraga. Wega ũrĩ warĩhwo na ũru andũ aitũ, wega ũrĩhagwo na kĩ? Mũndũ no agũkĩrĩrie ngarĩ ĩgũkomeire, we ngarĩ ũmũkomerie. Nĩ mũgwĩtĩkĩra njamba ĩno ĩkomerio ngarĩ ĩtagwo Raila? Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkaumĩra tene biũ? Nĩ mwakenio ndaheo gĩtĩ gĩkĩ? Nĩ mũramenya mwĩna njamba? Nĩ mũramenya thirikari ĩno ya Ruto mwĩkuo thĩinĩ? Nĩ mũramenya thirikari ĩno nĩ andũ a Nyĩrĩ matũ mahĩa? Nĩ hau kwĩ maũndũ manyu mangĩhĩtana? Wĩra wa mbere ndĩrenda nyingĩre twambe tũgũithie mbei ya mũtu na irio iria mũrĩaga, tondũ ũrugarĩ umaga nakũ? Ũrugarĩ umaga nakũ? Njoke andũ a Nyĩrĩ town mwahe mũjumbe tũrahotana, anake aya na airĩtu aya tũmatware jeshi, tũmatware borithi, mathiĩ kũu makarute wĩra. Atiguo nĩ mũgũtũhe mũjumbe wa kĩama kĩa UDA? Nĩ mũkũingata Kameko? Kameko aende, Kameko aende, athiĩ biũ, athiĩ tũmwĩkĩre wheelbarrow na kĩmũndũ kĩrĩa tũmekĩre mũndũ wheelbarrow yake kana tũmekĩre ĩmwe ĩmwe, kĩmũndũ na Kameko wheelbarrow ĩmwe. Kũrĩ andũ a jua kali gũkũ mangĩhota gũthondeka kĩwheelbarrow kĩnene gĩa kũiganĩra kĩmũndũ kĩu na Kameko mainũke. Harambee! Andũ a Nyĩrĩ ndoka kũmũhoya, please, mũnyitĩrĩre. Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Mũtikagũithie andũ aitũ na njamba ĩno. Njamba ĩno nĩ njega na nĩ nduti wĩra, na ĩno nĩ njamba ya wĩra, ndĩnyuaga njohi, ndĩnyuaga thigara, ĩkoragwo wĩra-inĩ mathaa mothe, atiguo? Na ni ndĩmĩteithĩrĩrie na inyuĩ andũ a Nyĩrĩ taũni njũke ndĩmũteithie. Nĩ mũkũhe Maina wa Mathenge atuĩke mũjumbe wa Nyĩrĩ taũni? Nĩ mũkũhe? Nĩ mũkũhe? DMO aingie asiingie? Apewe asipewe? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Wacha amsalimie.
Your Excellency the Deputy President William Ruto, karibu Nyeri. Your Excellency Honorable Rigathi Gachagua, karibuni Nyeri. Leo Nyeri tumeamua, hatujaamua? Tumeamua, tumeamua. Mkumbuke sisi Kimani wa Wachiuri alikuwa hapa akaamua, mzungu akaenda. Ni ukweli ama si ukweli? Hata leo tumeamua kitendawili mpaka wapi? Kitendawili mpaka wapi? Na Kameko mpaka wapi? Deputy President, wakati unaongea kuhusu pesa ya value addition, sisi tunaona KCC Kiganjo na tukiweka maziwa yetu kwa packet katika Kiganjo. Deputy President, hapa Nyeri tuko na kware 11 za mawe za kujenga, lakini kwa sasa project zote za serikali Nyeri hii miaka 4 imepita, mawe inaletwa kutoka Darogo, watu wetu wakiwa Kware hawapati kazi. Tunafuata mpango. Tunaomba Deputy President hapa Nyeri, wewe ukifuata mpango wa Buy Kenya, Build Kenya, sisi tunafuata Buy Nyeri, Build Nyeri. Tunakubaliana watu wa Nyeri ya kwamba sisi tunasimama gangari katika UDA. Tunaamua kwa kauli moja ya kwamba chama yetu ni UDA. Tutaamka mapema mapema saa 12 tuko katika polling station. Tunakubaliana watu wa Nyeri, tutakuwa saa 12 kwenye polling station, tupige kura ya kwanza kwa William Ruto, ya pili kwa Mutahi Kahiga, ya tatu kwa Senator Wamatinga, ya nne kwa Mukami, na ya tano kwa nani? Ya tano ni kwa nani? Asanteni sana, Mungu awabariki na ninawapenda.
Asante. Tuko na MCA wetu anaitwa Mbogo, anatosha atoshi? Bwana ingia asiingie? Apewe asipewe? Wapi nduru ya MCA
Running mate Rigathi Gachagua, karibu Nyeri. Na tuko gangari. Tuko gangari. Tarehe 9 mwezi wa 8, president atakuwa nani? Atakuwa nani? Asante sana. Na hiyo MCA ni nani? MCA ni nani? Si ndio? Sinajua. Asante sana. Deputy President, mimi ni MCA wa Mahaso hapa. Watu wa Migoteni, wa mama mboga, si ndio? Watu wa Miarero, si ndio? Si ndio? Mimi nataka hivi. Kwa sababu our president, deputy president ako vice president. Watu wa Miarero, watu wa mama mboga, saamuka. Saamuka. Asante sana.
Haya, niko na kijana rafiki yangu wa dhati, kiongozi wetu, kijana wa Kiharu.
Nyeri oye! Nyeri harambee! Harambee! Nĩmwona Ngai nĩatũrathima na mbura. Njamba ĩno yoka gũkũ. Nĩmwakĩona ũhoro nĩ mwega. Andũ a Nyĩrĩ, niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ. Niĩ ngwenda kũmũhoya atĩrĩrĩ. Nĩmwona njamba ĩno ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua? Nĩmuonire debate yake na Martha Karua? Nĩmuonire? Muonire atĩa? Rigathĩ wa Gachagua ambirie kwaria auga, "My name is Rigathĩ Gachagua from Nyeri County." Martha Karua ambire kũinainia ta thara ũguo, kũinaina ta thara, ainainaga ũguo akona ta angĩũra. Nĩmuonire? Twĩna njamba. Rĩu mũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya ũrekire kĩtĩo kĩnene mũno kũrĩ andũ a Nyĩrĩ. Tũroria gũkũ Nyĩrĩ nĩguo ithuĩ mũtiũĩ harĩ na andũ aingĩ mũno karaini-inĩ kau, kana nĩ mũkũmĩgũithia? Nĩ mũkũmĩthura na mũmĩthurĩre andũ a UDA, andũ a Nyĩrĩ taũni. Kĩharũ githĩ mũtiũĩ nĩ constituency nene mũno? Ithuĩ twĩkĩrĩte thukuru citũ ciothe tairo na ihana ngandamĩ, na nĩ twarĩtie na DMM akanjĩra arenda athondeke mathukuru mothe ma Nyeri town amekĩre tairo o ta ũrĩa twĩkĩte kũrĩa gwitũ Kĩharũ. Nĩ mũgũthura DMM atuĩke mũmbunge wa Nyeri town? No twamũria na gĩtĩo tondũ nĩ inyuĩ itonga citũ. Nĩ mũgũthura Kahiga, Kaba Mwarimũ na Mũkami na wa Matinga? Rekei nyone kura cia William Ruto, andũ a Nyĩrĩ, kura cia William Ruto. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime.
Twĩ mwanake ũngĩ, njamba itũ ya rũrĩrĩ, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Athani akwa nĩ inyuĩ mũkũndunya mũhiki rĩu nĩ mũkũreka njikare nake tũhĩte hamwe, nĩ mũkũndeithia tũhĩte hamwe, tũhĩte kĩmũndũ gĩtigoka gũtũnyarira atĩ wũimani athani akwa ngekĩra kĩnyatha na niĩ kĩaugire mwekĩra inyatha niĩ ngathiaga nũi ndĩmũhaka rangi mwerũ. Nĩ mũkũngitĩra na niĩ ndĩmũgitĩre, tũgitanĩre, tũnyite njamba ici citũ. Ũima nĩ mũtuĩte president witũ nĩ ũyũ Uhuru araruma, Uhuru aramena, amũmena nĩ mũkũmwenda makĩria, amũruma nĩ mũkamũgitĩra na kura cianyu. No Uhuru ararĩ gwitũ ira, nĩ mũramuonire? Aratwĩra atĩrĩ, ĩ mũthenya barigici ndiũĩ kana nĩ mũronire, arauga nĩ kaba mũthuri gwĩ kĩhĩĩ. Nĩ mũraiguire? Mũthuri nĩ ũrĩkũ? Mũthuri nĩ ũrĩkũ? Ũrĩkũ? Ũyũ nĩ mũthuri? Ũyũ nĩ mũthuri? Nĩ Uhuru araugire? Ithe ndagĩcoka harĩa twanjĩtie yake 10 na ya Ruto, ya Ruto. Na nĩ tũrerie president witũ na gĩtĩo tondũ nĩ arĩkia yake 10 na nĩ atwĩra nĩ kaba mũthuri, na nĩ tũĩ mũthuri nĩ ũyũ, ithuĩ tũgagĩka ũrĩa tweranire, nĩ tiguo? Ona arakara no araugire atĩ mũtu rĩ, atĩ mũtu ũrĩa waigana rĩ, tondũ ndũnoka gwitũ rĩ, atĩ arambire kũrehe Nyĩrĩ. Wĩkua wĩkua mũtu waigana wĩ gũkũ, kaneko karakĩrehire waigana gũkũ, kaneko gatirehete.
Matwarire mbia ciao cia Pandora Papers Rũraya handũ acige gũkũ. Nĩwe waiguire agĩtũtica twĩna Ruto na Rigathĩ na Ndindi Nyoro atĩ nĩ tũkũmuona. Niĩ ndĩramwĩrire niĩ ndigakua merĩ, ngakua rĩmwe. Akorwo nĩ aranjũraga thikũ ici atigĩtie ithathatũ rĩ, ndagathiĩ kwĩrĩra andũ Naikuru nĩ egũtũraga, oke atũragĩre o mũndũ kwao kwao kwao. Nĩguo nĩ mũkũgitĩra Rigathĩ ona atunywo indo ciake, ona mauga nĩ mekũmũraga, mũkamũikĩria kura ciothe. Rũima Nyĩrĩ nĩ mwena mathandũkũ mothe nĩ UDA mothe, wai mothe, rĩa president, rĩa MP, rĩa senator, rĩa gavana Kahiga, rĩa wa macinani Mũkami, rĩa MCA. Ũima nĩ mwĩtĩkĩrĩte nĩ mũkũiga thayũ. Ona Uhuru ageria gũtũhũrithania, tũtũrie bũrũri witũ na thayũ, na twĩre macibũ maitũ na madithi matigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ thirikari ya mũndũ ũrainũka. Ainũke gĩa thayũ, onake tũgũtũra tũmũgitĩrĩte aikare na thayũ. Iria arĩte nĩ njiganu, ona gũtuĩka matiganagia mbarĩ ya Harambee UDA. Mwathani amũrathime na ndamũinamĩra thoni yakwa, mũtigandunye mũhiki.
Andũ a Nyeri mũrĩ a UDA, kĩama kĩa William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua na gavana Mũkarahi wa Kahiga na Mũkami Mashinani na wa Matinga na Danikani na arĩa angĩ othe a kĩama kĩa UDA, ndĩrenda kũmwĩra ũndũ ũmwe. Tũraigua maratwara thigari kũrĩa jeshi kũrĩa Rift Valley, magacoka makandĩka maratathi ma kwendia guoya. Ona gũkũ tũraigua no marenda kũrehe. Ithuĩ tũtigũraga guo, nĩtũgũraga guoya, nĩtũgũraga guoya. Kura mweri 9 nĩ ciaũ? Nĩ cia William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Asanteni sana.
Haya, wacha tupatie Mukami Mashinani aseme tu jambo peke yake. Pigia makofi ya Mukami Mashinani. Aendelee asiendelee? Mukami aendelee asiendelee? Patia Mukami Mashinani aseme jambo.
Andũ a Nyĩrĩ mũrĩega? Ngai mwendete Ruto ũguo? Nĩ mũĩ mbara ndanahũrwo gũkũ ngĩrũĩrĩra Ruto na Rigathĩ wa Gachagua. Tũrauga Ruto, Rigathĩ, Ruto, Ruto. Na rĩu ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a kũriganĩrwo? No twĩkwo wega twĩke ũru? Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ mũririkanaga hĩndĩ Uhuru Kenyatta atwaragwo Hague? Atigĩire bũrũri ũ? Atigĩire bũrũri ũ? Ruto nĩ athire na thirikari ĩko atigĩire kĩmũndũ kĩu kĩngĩ githĩ gĩtingĩire thirikari? Nĩ mũronire nĩ kĩrambĩrĩirie kwĩhĩta? Tũrakĩra kĩhĩte TV-inĩ mweri 9 wa kanana gĩkonera gĩtĩ biũ. Sasa nĩguo andũ a Nyĩrĩ, nĩguo andũ a Nyĩrĩ. Oi, ndĩmũria atĩrĩrĩ, nũgũthura Maina? Nĩ mũgũthura Duncan Maina? Nĩ mũkũmũthura? Ĩ Wahama wa Matinga? Ĩ Gavana Kahiga? Ngai witũ ĩ maitũ wa kaũntĩ, Ngai amũrathime.
Asante. Waka mwalimu. Baba mwalimu. Wapi makofi ya Gavana Edward Mutahi Kahiga?
Asante. Nĩ wega mũno ona nĩ ndauga kaba mwarimũ, kaba Ruto, kaba Gachagua, kana atĩa? Watoto wa Mau Mau hamjambo. Nyinyi hupangwa, nyinyi hampangwi. Mumejipanga na jamaa huyu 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 mtoto wa maskini. One wa mokwenda, ona rumo, ona agĩrwo gĩtĩo. Ĩ Rigathĩ wa Gachagua, njamba itũ, mtoto wa Mau Mau, anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Inyuĩ mulisikia 10 ya Ruto na 10 ya fulani hau no mũrĩ. Rĩu ndĩrenda kũmwĩra ũũ, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Nyeri tumejipanga, tarehe 8 tutalala tumeoga. Nĩguo kana tiguo?
Tarehe 8 tutalala tumefanya nini? Saa 9 tutakuwa kwa ballot pale tukikupigia kura sisi wote neguo. Tukimaliza hivyo tunakupatia jeshi. Jeshi itaongozwa na Rigathi Gachagua hapa Nyeri na Mwalimu Mutahi Kahiga. Seneta ni nani? Mama wa kaunti na mbunge wa hapa na ma MCA wote. Tuko na MCA Karis ako pale kwa Rorengo. Tuko na Taiti yuko wapi? Yuko pale. Wapi Wangeshi wa Jeve? Mama yuko wapi Wakatito? Wandeto yuko wapi? Naona Wandeto Wateto. Meicho wa Kiganjo Mathari yuko wapi? Hiyo ndio jeshi ambao tunapanga kukuletea tarehe 9. Niguo kana tiguo?
Asante.
Nĩmũgokĩra tene? Asante sana.
Haya, patia gavana wetu wako hapa. Nyinyi officers ya polisi, serikali ambayo inakuja naongozwa na William Ruto imefikiria mambo yenu. Mumeumia kama sisi. Gharama ya maisha imegonga nyinyi vile imegonga wananchi. Tangu Mwai Kibaki aende hamjapata nyongeza mshahara na marupurupu. Ndio mmehangaika, mmeanza kusumbua raia na kuchukua kitu kwa raia kwa sababu hamna namna. Si hivyo namna hiyo? Hawa ndio waache kusumbua raia. Hii serikali ya mahasla, hatutaki raia wasumbuliwe. Lazima tupange hao polisi waachane na raia. Na dawa ya kuwapanga ni kuwalipa vizuri, tuwaongeze mshahara na marupurupu, wapate mshahara mzuri. Lakini nyinyi polisi, tumeongea na nyinyi, tukiongeza nyinyi mshahara mkuwe waungwana. Mkipata kitu kikubwa muachane na mambo ya kitu kidogo. Huwezi chukua kitu kikubwa na uchukue kitu kidogo. Nyinyi wananchi mngetaka polisi wapate kikubwa ama kidogo? Basi polisi, umesikia raia imepitisha muongezwe mshahara. Tunataka hao polisi tubadilishe ikuwe kama Ulaya, ambaye polisi na raia ni marafiki. Kazi ya polisi ni kulinda mali ya wananchi. Kazi yao ni kulinda biashara, sio kuhangaisha wafanyabiashara. Tunataka hao polisi tukuwe marafiki, twende kanisa pamoja, tucheze mpira pamoja, tutembeleane. Na mwaka ujao Januari, na mtakuja kuniambia mkipitia hapa, hao polisi tukiongea na hao na tuwalipe vizuri, watabadilika. Tutawapatia magari na mafuta, ya kwamba wakipatana na wewe usiku, kama umekunywa moja mbili ya kutafuta usingizi ukielekea nyumbani, wakikuweka kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Nĩguo aitũ hau wega tũbange borithi ĩno matuĩke arata aitũ. Wa mũico rĩ, mũndũ wa Ngai ti kwĩyaria, mũndũ wa Ngai ti kwĩyaria. Andũ aitũ, ciana cia Mau Mau, nĩndamũhoya wĩra, nĩmũkanyandĩka, nĩmũkũnyandĩka nduĩke ndungata yanyu. Andũ aitũ, nĩndamũhoya wĩra, ndĩnyihĩtie na ti kũmwaga, nĩ kũmũhoya na gĩtĩo. Nĩmũgwĩtĩkĩra kũhe wĩra nduĩke ndungata yanyu, nduĩke kanda ya moko ya William Ruto, tũthondeke Kenya na thondeke gũkũ Nyĩrĩ? Nĩaigana marauga William Samoei Ruto, William Samoei Ruto. Wangapi wanasema kitendawili aende? Kameko aende? Huyu Kameko mnapanga ataenda saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi ya Kameko? Saa 10 akuwa ameenda nyumbani. Wangapi wanasema Kameko aende, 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 aende? Harambee! Harambee! Ũtaiguithania nyũmba itũ nĩmũgatũrangĩra, nĩmũkaumĩra tene biũ mũikie kura gũtarĩ mũndũ ũgũtigwo mũciĩ. Githĩ tiguo? Nĩmũkwenda tũgacoka haha na njamba ĩno nĩ president wa Kenya? Nĩmũkwenda tũkabanga delegation mũke mũmũcerere kũrĩa Sagana State Lodge? Nĩguo? Na tũrerire Uhuru wa Kenyatta atige maũndũ maingĩ, relax, arehe makatoni indo ciake ciĩ kũrĩa Sagana State Lodge, agĩre ainũke atige gũkũ njamba ĩno. Harambee! Asanteni sana.
Bas, asante sana watu wa Nyeri. Sisi tumekubaliana jameni, tutatembea pamoja. Tunawaomba kwa heshima kubwa watu wa Nyeri na kwa unyenyekevu kama tutatembea pamoja. Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Basi asanteni sana watu wa Nyeri, mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Tuko na MCAs wetu Simon Mbogo wa Ruare Ward, Tuko na Samuel Kariuki wa Ruringu Ward na tuko na Jonah Taidi wa Kiganjo Mathari Ward. No, wa Kamakwa, na tuko na Charles Miricho wa Kiganjo Mathari Ward. Jamani, mtatupatia hao ma MCA wale watu ya bottom hapa ndio tutembee na wao. Asanteni sana Nyeri, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana na Mungu awajalie. Asanteni sana na mjue tunawapenda sana. We love you, the great people of Nyeri County, and we wish you well. May the good Lord bless you. Mubarikiwe sana. Thank you.
Naam, haya basi mpenzi mtazamaji wa runinga ya ELISAMO, kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo mbeleni ni kwamba naibu wa rais atakuwa na ziara hapa mjini Nyeri. Na ndio mtazamaji, naibu wa rais ameweza kujifikisha hapa wakiwa na mwenzake Rigathi Gachagua miongoni mwa viongozi wengine ambao ni wa chama cha UDA, wakiwemo gavana wa sasa wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga, mwakilishi wa sasa wa wanawake Rehab Mukami na mwaniaji wa kiti cha ubunge hapa mjini Nyeri Duncan Maina, na vile vile mwaniaji wa nafasi ya useneta hapa mjini Nyeri akiwa ni seneta Wahome Wamatinga. Lakini mtazamaji, hapo mbeleni kabla mkutano huu haujaanza, tumeweza kuona mwaniaji wa nafasi ya ubunge hapa mjini Nyeri akiwa ni Duncan Maina. Kwanza kabisa ndio waliweza kuingia hapa mjini Nyeri wakiwa na wafuasi wake wakiwa na mabango mikononi mwao. Na pia mtazamaji, swala la usalama lilikuwa limeangaziwa vilivyo kwa kuwa kuna polisi wengi ambao walikuwa wamepiga doria katika eneo hili la mkutano. Na hivyo basi mtazamaji, kwa sasa tukiangazia yale ambayo naibu wa rais William Ruto ameweza kuyataja katika mkutano ama katika hotuba ambayo ameweza kuwahutubia wakazi wa hapa katika mji wa Nyeri ni kuhusiana na swala la bei ya unga na vile vile bei ya mbolea. Hayo yakiwa ni mambo ambayo yanawatatiza Wakenya kwa ujumla. Na pia mtazamaji, naibu wa rais William Ruto ameweza kuliangazia swala la ajira kwa vijana na amesema kwamba iwapo watapata nafasi ya kuingia serikalini basi wataweza kutenga pesa kiasi fulani ili waweze kuwasaidia vijana haswa katika sekta ya viwanda. Na kando na hayo mtazamaji, naibu wa rais William Ruto ameweza kumsuta vikali mpinzani wake akiwa ni Raila Amolo Odinga na amemshambulia vikali kwa kuwa hakuweza kuhudhuria mdahalo wa urais ambao ulikuwa umeandaliwa. Na viongozi wengine ambao wameweza kuwahutubia wakazi wa kaunti ya Nyeri wameweza kuwaomba Wakenya wapate kurauka mnamo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu waelekee debeni ili tuweze kuunda serikali mpya. Nikiripotia runinga ya ELISAMO TV, jina langu ni Mary Endongo.